Allah alladhi, Allah ambaye la ilaha illa huwa, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye. Alimul ghaibi wa shahada, anayajua yaliyofichikana na yaliyokuwa dhahiri, yaliyodhihirika. Alimul ghaibi ni mjuzi wa yasiyoonekana, wa shahadati, na yanayoonekana. Alimul ghaibi ni mjuzi yaliyofichikana, wa shahadati, na yaliyodhihirika. Huwa arrahmanu, yeye ni mwingi wa rehma, na wa rahmatuhu wasi'at kulla shay. Arrahim, mwingi wa rehma kwa waumini. Huwa Allahu, yeye ndo Allah, alladhi, Allah ambaye la ilaha illa huwa, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye. La ilaha illa huwa, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye. Almaliku ni mfalme, mmiliki wa jamii al-ashyai, wa kila kitu. Allah ndo aliyemiliki. Almaliku ni mfalme li jamii al-ashya, ya vitu vyote. Almutasarrifu fiha bila mumani'atun wala mudafi'a. Almaliku, Allah ndo mfalme kamiliki, si umiliki tu peke yake, bali almutasarrifu fiha, ndo mwenye kuendesha mambo katika hivyo vitu alivyomiliki, ndo anavitasarufu, yani anaviendesha vile yeye anataka, bila mumania, bila ya kuwepo kizuizi cha aina yoyote, wala mudafia, wala kuwepo mtu ambaye anaweza kuweka vikwazo, bila vizuizi wala vikwazo. Alqudusu almunazzahu an kulli naqsin, Alqudusu aliepukana na kila mapungufu. Alqudusu aliepukana na kila mapungufu, yani almunazzahu an kulli naqsin. Assalamu salima min kulli aibin. Allah subhanahu wa ta'ala katika majina yake ni Alqudus. Alqudus yani ametakasika, ameepukana na kila aina ya upungufu Allah subhanahu wa ta'ala. Alqudus yani almunazzahu an kulli naqsin, aliyetakasika au aliyesafika kutokana na kila upungufu. Assalamu salima min kulli aibin, yani assalamu, Allah ni assalamu. Assalamu maana yake amesalimika na kila aina ya aibu. Allah tabaraka wa taala hana ila wala aibu yoyote. Almu'minu yani almusaddiqu rusulahu wa anbiya'ahu lima arsalahum bihi min alayati albayinat. Almu'minu yani almusaddiqu rusulahu, ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Almu'minu katika majina yake ni almu'minu. Almu'minu maana yake ni mwenye kuwasadikisha mitume wake kwa ile risala aliyowatumia, kwamba ni kweli yeye ndo aliyowatumia Allah Subhanahu wa Ta'ala, na yeye ndo aliowatuma mitume hiyo ije kwa viumbe. Ndivyo wanawazuoni neno la Allah, yani jina la Allah almu'minu walivyolitafsiri, yani almusaddiqu rusulahu, ni mwenye kuisadikisha mitume yake, wa anbiyaihi. Arrusul wal anbiyau, kama tunavyojua maarufu walivyosema wanazuoni, ingawa kuna baadhi wanaona kila mjumbe, kila rasuli ni nabii na kila nabii ni rasul, na wengine wanaona kuna tofauti kwamba rasul amepelekwa kwa watu wote na nabii amepelekwa kwa watu maalum. Na khilafu imekuja ikiwa kama sisi ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam tumetakiwa sisi tufikishe kwa mwingine, vipi aliyetumwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na wahi wa Allah aachwe tu afikishe kwa watu wake maalum? Anakusudia kujengea hoja kwamba huyu nabii naye pia ametumwa kuwafikishia watu wote waliokuwa katika zama zake. Lakini ashai iliyoenea ni hii kwamba nabii ni yule ambaye kapelekwa kwa watu wachache, watu wa karibu yake tu, na rasul ni yule ambaye kapelekwa kwa watu wa kaumu yake yote kwa wakati wake alionao. Hiyo ndo tofauti ambayo inajulikana shai, na khilafu ipo Ndogo sana. Madhalika kulli, Allah subhanahu wa ta'ala itabakia hawa wote ni mitume yake na amewatuma. Hiyo hakuna khilafu kwamba wote wametoka kwa Allah, wametumwa kwa Allah na wamekuja kufikisha ujumbe wa Allah. Kwa hiyo katika majina yake kuthibitisha kwamba hawa amewatuma yeye, ndio hiyo akajiita kwa jina la Almu'minu. Anasadikisha kwamba yeye kawatuma hawa, hakuna mwingine aliyewatuma. Almu'minu yani almusaddiqu rusulahu wa anbiyaahu lima arsalahum bihi min alayati albayinati, ni mwenye kusadikisha mitume yake na mijumbe yake, bima arsalahum bihi, kwa yale ambayo aliyowatuma kwayo mitume hayo, min alayati albayinati, katika aya zilizokuwa waziwazi. Almuhaiminu, Allah subhanahu wa ta'ala katika majina yake ni Almuhaiminu, ay arraqibu ala kulli khalqihi fi a'malihim. Almuhaiminu yani ni mwenye arraqibu, mfuatiliaji. Walaqad khalaqna al-insana wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil waridi idh yatalaqa almutalaqiyani 'anil yamini wa 'anil shimali qa'idi ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Arraqib yani mwanadamu yoyote kati yetu sisi, kila mmoja anao malaika wawili wanamchunga. Raqibu anaandika mema na Atid anaandika mabaya, na wote hawa ni malaika na wote ni wema. Na hii kauli ya kwamba malaika wema wanapita, manake aksi yake ni malaika wabaya, ingawa hailazimishi hivyo. Haifai kuwasifu malaika kwa sifa ya ubaya au kuweka dhana kwamba kuna malaika wema na malaika wabaya. Malaika wote ni wema, la yaasuna Allah ma amarahum wa yafaluna ma yu'marun. Kwa hiyo sisi tunatakiwa tu tuwe na tabia ya kusema malaika wanapita, au asa rabbi, malaika wanaopokea dua wanapita, itapokelewa dua hii. Lakini ufahamu wa kusema malaika wema wanapita ikaja ikafahamika kama manake kinyume chake kuna malaika wabaya. Mfano kama aloandika madhambi ya binadamu ikamjia huyu mbaya kwa sababu ndo anaandika dhambi, au yule khazinun nar, yani wasimamizi wanoshughulikia na wanosimamia moto, wakaonekana wale wabaya kwa sababu wako motoni, au malakul mauti aliyewakilishwa kwa ajili ya kutoa roho za viumbe akaonekana huyu mbaya kwa sababu kawekwa kutoa roho viumbe, yani anafanya ukatili. Hasha wakalla, malaika wote ni wema kwa sababu la yaasuna Allah ma amarahum wa yafaluna ma yu'marun. Ingawa nadhunnu khaira kwamba wakisema malaika wema wanapita, manake hao malaika sifa yao ni wema, hao malaika maana sifa yao ni wema. Ikiwa kama msemaji anakusudia kwa imani hii na yakini ya moyoni ni hii, basi atakuwa amekwenda hakika na kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala alipowasifu malaika wake, la yaasuna Allah ma amarahum wa yafaluna ma yu'marun. Lakini msemaji ikiwa kama katika akili yake na dhana yake inampitikia kinyume cha wema ni ubaya, maana yake kuna wengine wabaya, maana yake hapa itakuwa itikadi yake juu ya kuamini malaika wa Allah haiko sahihi. Kwa hiyo anatakiwa arudi katika usahihi. Tayib, almuhaiminu yani arraqibu ala kulli khalqihi, ni mwenye kuwachunga kwa kuchunga matendo. Arraqibu ni mchungaji, ala kulli khalqihi, juu ya kila kiumbe alichokiumba, fi amalihim, katika matendo yao. Na hapa ikizungumzwa viumbe aliyowaumba, tunarudi katika kauli ya Allah kule aliposema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Hapa wanakusudiwa wale waliokalifishwa, waliopewa amana ya Mwenyezi Mungu wakaipokea, kisha wakaja wakaitekeleza haki yake au wakaenda kinyume nayo, ndo wanaokusudiwa hapa kwamba ni wale ambao majini na watu waliopewa amana ya dini na utekelezaji wa amri za Allah na kuacha makatazo yake. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala ni katika jina lake ni Al-Muhaiminu, yani ni mwenye kuwachunga waja wake. Arraqibu ala kulli khalqihi, ni mwenye kuwachunga kila waja wake, kila katika mja wake, fi a'malihim, anachunga amali zao. Yani Allah tukisema anachunga amali zao, manake ni mfuatiliaji wa mwenendo wa viumbe wake. Hakuna hata mmoja ambaye Allah subhanahu wa ta'ala akamwacha yuko huru.
Ata ala al-insani hinu min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura inna khalaqna al-insana min nutfatin amshajin nabtalihi faja'alnahu sami'an basira inna hadainahu as-sabila imma shakiran wa imma kafura. Mwanadamu hajaachwa huru, yani katolewa kutoka sehemu haijulikani, kabla ya umri nilokuwa nao mimi na umri aliyekuwa nayo yote miongoni mwetu aliyokaa kitako sasa hivi, kabla ya umri wake alionao, aina kana, alikuwa yuko wapi? Hajui. Ndo wanawazuoni wanasema katika Safwatu Tafasiri, Sheikh anasema huwa alladhi awjadakum biqudratihi min aladami, yeye ni Allah ambaye subhanahu wa ta'ala aujadakum biqudratihi, amekufanyeni mupo kwa kudra zake, min aladami, kutoka sehemu isiyojulikana. Kabla ya kuwa kwa hapo ulipokuwa, ulikuwa wapi? Mtu hajui. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala akakutoa wewe sehemu huijui, akakuweka, akakupitisha katika ngazi nyingi na vituo vingi, kisha akakuwekea wa kukuchungia amali zako, ikiwa kheri ni kheri na ikiwa shari ni shari. Subhanahu wa ta'ala akajisifu na kujiita kwa jina la Almuhaiminu, yani mwenye kuchunga waja wake. Kwa hiyo Almuhaiminu yani ni mwenye kuwachunga waja wake katika matendo anayoyafanya. Alazizu alladhi la yughalabu. Alazizu ni mshindi, hashindwi. Daiman huwa Allahu alghalibu, Allah ndo mshindi. Alazizu yani alghalibu. Alazizu yani tumezoea kusema alazizu mwenye nguvu, azizu dhintiqam, mshindi na mwenye nguvu au mkali wa kuadhib. Lakini alazizu ambayo wametafsiri wanawazuoni, alazizu yani la yughlab, la yughalabu. Allah subhanahu wa ta'ala huwa alghalib daiman. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala hajawahi wala hashindwi. Ye mwenyewe subhanahu wa ta'ala ndo ameuweka ulimwengu na ndo ameumba na anaujua vizuri. Kwa hiyo hakiwezi kumshinda kitu ambacho yeye ndo kakiweka. Mithili ya binadamu katika hali ya kawaida, utengeneze kitu kisha useme hichi nilichokitengeneza mwenyewe kisha nshinda, manake sijui nimekitengeneza vipi. Laisa minal maquli, haiwezi kuingia akilini. Kwa hiyo kama katika hali ya binadamu tu hakubali kwamba kitu kakitengeneza mwenyewe kwa ujuzi alionao kisha aje kuwa kimshinde kukitasarufu. Walillahi almathalul a'la, Allah subhanahu wa ta'ala hashindi. Al-azizu huwa al-ghalibu al-jabbaru, al-jabbaru alladhi qahara jami'a al-ibadi. Mwanadamu anataka na Allah anataka, kisha Allah akatoa shauri katika Qur'ani akasema, ma tashauna illa an yasha Allahu rabbul alamin. Al-jabbar, wama tashauna, na mambo hayatokwenda kama mnavyotaka nyinyi, illa an yasha Allahu rabbul alamin, isipokuwa yatakwenda kama anavyotaka Allah Mola wa ulimwengu wote, ambaye sifa yake ni al-Jabbar, qahara jamia al-makhluqat jamia al-ibad. Mwenyezi Mungu anatoza nguvu viumbe wote, yani mambo yanakwenda vile yanataka yeye. Mnapanga jambo lenu vizuri, mnakubaliana vizuri, na Allah subhanahu wa ta'ala anasema mimi nataka hivi. Hatima yake kile msichokitaka ndo kinachotokezea, na kile mlichokipanga nyie hakitokezei, kwa sababu yeye ndo mwenye qahar, yani ndo mwenye uwezo wa kutoza nguvu, ndo mwenye uwezo wa kutoza nguvu Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Al-Jabbar aliyoizungumza Allah subhanahu wa ta'ala katika majina na sifa zake, akajisifu kwa jina la, kwa sifa ya Al-Jabbar. Al-Jabbar maana yake ni alladhi qahara jamia al-ibadi, yani mwenye kutoza nguvu viumbe wote. Yani hakuna kiumbe hata kimoja kinachojitegemea chenyewe kikasema mimi nina maamuzi yangu binafsi, hamna. Ndo mwanadamu huamka vizuri, ukapanga mambo yako na Allah na yeye akapanga ya kwake, hatima yake mambo yakenda kama anavyotaka yeye Allah subhanahu wa ta'ala, kama alivyosema katika Qur'ani, wama tashauna illa an yasha Allahu rabbul alamin. Na kwa sababu hiyo ndo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatutaka tuyaache mambo tunayoyafanya, yale mambo yote tunayoyafanya sisi binadamu tunayotaka kutegemea uwezo wetu, akatutaka tuyaweke kwenye matakwa yake. Qala Allahu Ta'ala, Wala taqulanna lishay'in inni fa'ilun dhalika ghada illa an yasha Allah. Kwa nini? Kwa sababu hapa mtekelezaji ni mimi binadamu. Kama mtekelezaji ni mimi, kuna anayeamua uko hili litekelezeke au lisitekelezeke, mie sina khiari. Kama hivyo basi, ndo Allah ananipa mwongozo, anasema wala taqulanna lishay'in, wala usije ukasema juu ya kitu, inni fa'ilun dhalika ghada illa an yasha Allah, kwamba mimi nitafanya hichi kesho, ila sema akipenda Allah, kwa sababu huwa aljabbar, huwa alqahir, qahar, anaweza akatoza nguvu akafanya anavyotaka yeye. Kwa hiyo sema insha Allah akipenda. Na wanasema wanazuoni, atakayesema kwa ndugu yake insha Allah amesalimika na hana lawama. Kwa nini? Kwa sababu kitakachotokea kipo nje ya uwezo wake tayari. Nukta ya mwanzo. Nukta ya pili katika masala haya ya vitendo, ama vitendo tunavyomwachia afanye Mwenyezi Mungu, na hizi ni katika zile dua tunazomuomba, imekirihishwa kama ilivyokuja katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kusema insha Allah. La taqul ahadukum, hadithi ipo, La taqul ahadukum, asiseme mmoja wenu, Allahumma, ewe Mwenyezi Mungu, ighfirli in shi'ta au irhamni in shi'ta. Asiseme mmoja wenu Mwenyezi Mungu ni rehemu ukitaka au nisamehe ukitaka, ile Mwenyezi Mungu atatupa kheri insha Allah. Mnanifahamu vizuri eh? Yaani asiseme Mungu akipenda atanipa kheri, Mungu akipenda atanirehemu. Walakin liyazima almas'ala, lakini anachotakiwa yeye ayatilie umuhimu masala yake, maombi yake kwa kunyenyekea. Fa inna Allaha la mukrahu lahu, sababu Allah hakuna anayeweza mtoza nguvu, yani hakuna mtu anayeweza mlazimisha Allah fanya hivyo ninavyotaka ukipenda. Ni mithili tunaweza kusema ya mtoto akawa kama amemshusha adabu mzazi wake, yani mwanao umemzaa aje, sameheni mfano nitataja Jawadi aje amwambie ustadhi, baba nigei 200 ukitaka, utajisikiaje sasa? Si tunafahamiana vizuri? Kwa hiyo walillahi almathalul a'la, kwa Mwenyezi Mungu kuna mfano wa juu zaidi, kwamba katika adabu za kuomba dua kwa Allah ni kuto kumkhiarisha. Lakini katika yale matendo ambayo sisi binadamu ni watendaji ni kumkhiarisha Allah, yani ni kuyacha matakwa kwa Allah, kwa sababu yeye ndo ana maamuzi ya mwisho. Kwa hiyo vile vitendo tunavyovifanya sisi tukajiegemezea sisi, tunatakiwa tuvirudishe kwa mwenyewe mwenye maamuzi, kwamba kesho nitakuja insha Allah, kesho nitakwenda insha Allah, kesho nitakununulieni insha Allah, kwa sababu kwa wewe kununua mpaka Mungu atake, uko kwenda mpaka Mungu atake. Lakini unalolitaka wewe kwa Allah hautakiwi kusema insha Allah, kwa sababu hilo si lako, mtendaji ni yeye. Na kama mtendaji ni yeye, unatakiwa wewe mnyenyekee, usimkhiarishe. Kumkhiarisha kwenye tendo analolifanya yeye ni kumshusha heshima Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Aljabbar ni alladhi qahara jamia alibadi, ni yule ambaye anawatoza nguvu viumbe wote. Almutakabbiru alladhi lahu alkibriyau walazama. Almutakabbir, hii ni katika sifa ya Allah, mwenye kibri, yani ni mwenye kibri, yani alladhi lahu alkibriyau, ye Mwenyezi Mungu ndo ana kibri, ndo mwenye haki ya kujitapa. Kibri ni kujiona nimekamilika, ni kujiona sina mfano wangu, ni kujiona hakuna kama mimi. Hii yote hii si haki ya mtu. Nani wa kunifanya mimi hapa? Hii yote hii si haki ya mtu. Wala adhama, na utukufu, kujitukuza, hii yote ni haki ya Allah na ni katika sifa zake yeye. Alkibriyau ridai wal adhamatu nizari, kibri ni guo langu la juu, Allah anasema katika hadithi al-Qudus. Na wal adhama, na kujiona kwamba mimi ndo mwenye nguvu, mimi ndo ninachoamua ndo kinachofanyika hapa, na mimi nikikataa utapata tabu sana. Mtu akajihisi ana mamlaka hayo, yani al-adhama, utukufu ule na nguvu.
Nizari, siku ya mwisho hivi ni vyangu mimi, ni vazi langu la chini. Man nazani wahidan minhuma, yoyote atakayenivua moja kati ya hili vazi langu, kibri akavaa yeye vazi langu la juu, yani akanivua akavaa yeye, au utukufu vazi langu la chini akavaa yeye, adkhalahu nara wala ubali, namtia motoni wala sijali. Mwenyezi Mungu anasema kuonesha kwamba kibri na adhama ni vya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Muislamu ajitizame kila anapojiona kwamba kuna ndani ya moyo wake ule ndo mimi, basi anatakiwa ashuke kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, amuombe msamaha na ajidhalilishe kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuwa karibu na viumbe wake wale anaowaona wao, yeye kawazidi. Wako inapokelewa baadhi ya wanawazuoni walikuwa wana tabia mbalimbali, wengine akishajiona kwamba kafanya kitu kikubwa wala hakuna aliyemfikia kwa ukubwa wake, sasa ule moyo usije ukajihisi ndo mie, anakwenda anachukua ndoo na ufyagio, anakwenda kusafisha vyoo vyote, ile kuishusha nafsi yake kwamba we si lolote si chochote mbele ya Allah, we ni msafisha vyoo tu, si tumefahamiana? Yani ile kuishusha nafsi yake. Wa hakadha al-insan, na hivi ndivyo anavyotakiwa binadamu awe, kwamba asiwe na tabia ya kujikweza, awe na tabia ya kujishusha. Utamkuta mtu anamwambia, mwambie bwana jamaa yako mie haniwezi. Manant, wewe ni nani hata useme hakuwezi? Tusiwe na tabia ya kujikweza, bali tuwe na tabia ya kujishusha. Na mwenye kujishusha, man tawadhaa rafa'ahu Allah. Mtume anasema katika hadithi, tutakuja kuona katika babul akhlaqi mbele huko, tabia ya kujinyenyekeza, yani man tawadhaa, yoyote mwenye kujinyenyekeza. Maana yake aksi kibri ni tawadhu, yani kinyume cha kibri ni kujishusha, kujinyenyekeza, tawadhu. Kwa hiyo man tawadhaa lillahi rafa'ahu, yoyote mwenye kujinyenyekeza kwa ajili ya Allah, si kwa ajili ya udhalilifu kwa mtu. Maana kuna wanyenyekevu wa aina mbili. Kuna wanyenyekevu wanajinyenyekeza ili wapate nafasi kwa watu, na kuna wanyenyekevu wanaojinyenyekeza kwa ajili ya Mola wao. Hawa hawawi sawa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akachukua dhamana ya kumpandisha yule atakayejishusha kwa ajili yake. Kwani unasemaje? Sisemi kitu bwana, nisamehe, yamekwisha. Kuna mwingine, na Mtume sallallahu alaihi wasallam ndo akasema katika ile hadithi, kuna mwingine anajua sa huyu mie kwa elimu hanifiki kabisa, anajua hilo, na akaja kutaka mabishano naye, wallahi akajishusha, akasema basi bana, maisha mimi sijui. Akajishusha kwa ajili ya Allah. Mwenyezi Mtume anasema je katika hadithi, ana dhaminun bi baitin fi wasati aljanna liman taraka almira walau kana muhiqqa, mimi ni nachukua dhamana ya nyumba ya katikati katika pepo katikati kwa yule ambaye mwenye kuacha mijadala, hata kama anajua yeye hoja za nguvu anazo, kuonesha kujishusha, si chengine chochote, ni kujishusha. Kwa ndugu zangu katika imani, almutakabbir huwa Allah peke yake, mwenye sifa ya kibri na mwenye haki ya kutakabbar ni Allah peke yake, peke yake Allah subhanahu wa ta'ala. Na kwa haya tunatakiwa tulee vijana wetu na familia zetu na jamii yetu katika sifa za kupenda kujishusha. Yule alonacho ajishushe kwa alokuwa hana, mpaka ajihisi yeye na alokuwa hana sawa sawa, ili kumpa nafasi aliyokuwa hana kujiona yeye ni sehemu ya jamii, sio kuweka tabaka baina alonacho na hana. Tukialikana shughuli tunakaa wenye nacho watupu, maarbabu watupu, wale tunaokaa sijui tunafahamiana vizuri hivyo, yani tunajitenga tenga. Lakini wayuhibbu alfuqaraa walmasakina wayajlisu ma'ahum wayaudu mardahum wayushayyi'u janaizahum wala yahqiru faqiran adfa'ahu alfaqru wa ashwahu sallallahu alayhi wasallam. Alikuwa na hizo
Tabia za kukaa kujishusha, kukaa pamoja na mafukara na watu wenye hali duni, ili kuwaona, kuwaonesha wao ni sehemu ya jamii. Tayib. Kwa hiyo almutakabbiru yani alladhi lahu alkibriyau walazama. Aljabbaru almutakabbir, aljabbaru alladhi qahara jamia alibadi, ambaye anatoza nguvu viumbe wake wote. Almutakabbiru alladhi lahu alkibriyau walazama. Subhanallah, ametakasika Allah.
Yani amesafika Mwenyezi Mungu amma yushrikun fi ibadatihi, ametakisika Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni msafi kwa vile wanavyofanya washirikina katika ibada zake, au kwa yale wanayoyafanya wenye kushirikisha katika ibada zake. Allah hana mshirika katika ibada zake. Kwa hiyo yoyote mafhumu, yoyote mwenye kufanya ushirikina kwenye ibada, yani akaomba dua zake kwa kutaja majina ya mashetani, majina ya nani ya nani, kisha akamwambia ya Rabbi, maana yake hapo kataja wawili kwenye kuomba dua. Allah Subhanahu wa Ta'ala taraktahu wa shirkahu, Allah anamwacha na mshirika wake. Ana Mwenyezi Mungu, Mtume sala salam anasema katika hadithi al-Qudusi, mimi niko mbali na kushirikishwa, mimi niko mbali na kushirikishwa. Yoyote mwenye kunishirikisha mimi basi namuacha na mshirika wake. Allah Subhanahu wa Ta'ala hakubali ushirikina. Mfano kama binadamu, una nyumba yako, unakwenda chakula unachokula wewe, unamkuta mwanamme mwenzio kavaa kama vile unavovaa wewe unapotaka kula ndani ya nyumba yako, unaambiwa karibu, na yeye ndo kaja akasema nataka kuja kula hapa. Hajakalia kiugeni, labda kakaa kwa heshima ya ugeni, na nifahamu vizuri, kakaa kama vile unavyokula wewe baba mwenye nyumba. Vipi panakalika hapo? Simna, jamaa mmepata hiyo sura. Vipi Mwenyezi Mungu akubali kushirikishwa? Sasa hii ni haki yake, kama ilivyokuwa binadamu hakubali kupokonywa katika haki zake na ulwa wake na mamlaka yake, kadhalika Allah tabaraka wa taala hakubali kupokonywa mamlaka yake na ulwa wake. Kwa hiyo kuabudiwa yeye peke yake. Kama unataka kumwomba, idha saalta fasalillaha, ukitaka kuomba omba kwa Mungu moja kwa moja. Idha sta'anta fasta'in billahi, ukitaka msaada taka msaada kwa Mwenyezi Mungu moja kwa moja. Na unachotaka chochote taka kwa Mwenyezi Mungu moja kwa moja Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anapenda sana kuombwa na anapenda sana kuona mja wake anarudi kwake. Wa anibu ila rabbikum wa aslimu lahu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, anatubembeleza, hebu rudini kwa Mwenyezi Mungu, kwa Mola wenu, na jisalimisheni kwake, njoni kwangu, yani anatuita. Kwa hiyo Allah anapenda waja wake warudi kwake na hapendi ushirikina. Ya bunayya, mwanangu, la tushiriki billah, usimshirikishe Allah. Inna shirka la dhulmun adhim, hakika ya shirki ni katika dhulma iliyokuwa kubwa. Yani jambo la kwanza anataka kumpa nasaha la mwanzo, kamchungisha, yani kamfanya achunge haki ya Allah ambayo ni kuabudiwa peke yake bila ya kushirikishwa. Na jambo hili ndo mitume ililea familia zao, na mpaka inakufa mitume hiyo ambayo Mwenyezi Mungu aliyojalia kuishi na vizazi vyao, ilitaka kujua vizazi vitaishi kwenye msimamo upi wa tauhidi baada ya wao kuondoka. Yani mtume anakufa juu ya kwamba aliwalea kizazi chake kwenye tarbiyatu rabbania, tarbiyatu rabbania, ulezi wa kiungu, ulezi ambao umeshikamana na taratibu za Allah Subhanahu wa Ta'ala na mafundisho aliyotoa yeye kama mtume wakati huo. Lakini bado anakufa anataka kujiridhisha. Mtamuabudu nani? Mtaabudu pamoja na Allah chengine au mtafuata taratibu za mila na itikadi ipi? Am kuntum shuhadaa idh hadara Yaquba al-mautu idh qala libanihi ma ta'buduna min ba'di qalu na'budu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahima wa Ismaila wa Ishaqa ilahan wahida wa nahnu lahu muslimun, yani la nushrik bihi shay'a. Allah hapendi ushirikina. Am kuntum shuhadaa, hivi nyie ndo mlikuwa mashahidi? Idh hadhara Yaquba almautu, wakati Yaqubu yalipomjia mauti, yuko katika sakaratul mauti. Idh qala libanihi, ule wakati anazungumza na watoto wake, ma taabuduna min ba'di alibada, ma taabuduna min ba'di, mtaabudia nini nyie baada ya mie kuondoka? Qalu, pale pale wakajibu, naabudu ilahaka, tutamwabudu Mola wako wewe, wa ilaha abaika, Na Mola wa baba zako Ibrahima, Mola wa Ibrahim, wa Ismaila na Mola wa Ismail, wa Ishaqa na Mola wa Ishaqa, ilahan wahida, ni Mola mmoja tu ndo tutakayemwabudu, yani hatutachanganya kwenye ibada na vitu vingine. Wa nahnu lahu muslimun, na sisi baba wewe kuwa na amani unakwenda sie kwa huyu Mola, munqaduna liawamirihi, tunatekeleza maamrisho yake na tunaacha makatazo yake. Kuwa na amani, sie tunaishi hivyo. Yani Nabii Yaqubu anaondoka, anawauliza watoto wake, usije ukadhani hao watoto wana miaka 15, hao watoto waishaoa waishazaa na wengine waishajukuu. Banu Israili watoto 12, kawakusanya na wauliza, ndo wanajibu majibu hayo. Kwa hiyo tizameni ndugu zangu namna Allah subhanahu wa ta'ala alivyolitilia nguvu sana jambo la kuabudiwa yeye peke yake bila ya kushirikishwa na chochote. Tayib. Huwa Allahu, yeye ndo Allah, al-Khaliqu. Al-Khaliqu muumbaji. Kama muumbaji maana yake nini? Huwa al-muqtadiru lilkhalqi, ndo mwenye uwezo kwa hichi alichokiumba. Huwa Allahu, yeye ni Allah. Na wanazuoni wanasema Allah ndo jina la Allah ambalo kwalo jina hilo majina na sifa zote yanarudi kwenye jina hili la Allah. Yani Allah ndo jina kuu la Allah subhanahu wa ta'ala, jina ambalo kwalo majina na sifa zote zilizobakia zinarudi kwenye jina la Allah subhanahu wa ta'ala. Huwa Allah Al-Maliku Al-Quddus As-Salamu Al-Mu'minu Al-Muhaiminu Al-Azizu Al-Jabbaru Al-Mutakabbir, yote yanarudi kuwa huwa Allah. Huwa Allah Al-Quddus As-Salamu Al-Mu'minu Al-Muhaiminu Al-Azizu Al-Jabbaru Al-Mutakabbir, huwa Allah. Yani baadhi yao wanasema Allah jina lake Allah na ana majina mengi, lakini majina yote hayo yanarudi kwenye Allah kwa sababu ni sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Juu ya yote hayo Allah tabaraka wa taala anajulikana kwa majina mengi na sifa nyingi zilizokamilika kama alivyojiita yeye Allah subhanahu wa ta'ala au alivyoitwa na mtume wake sallallahu alayhi wasallama. Na tusingejua kwamba Allah ana majina mengi kama Allah Al-Maliku Al-Quddus As-Salam bila yeye kutuambia kwamba anaitwa kwa majina hayo. Walillahi al-asma'u, sio moja. Walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha, na Allah ana majina mengi yani mazuri mazuri, basi muombeni kupitia majina hayo. Na miongoni mwa majina ya Allah ndo haya ambayo sisi leo tunayasoma. Kwa hiyo binadamu Muislamu anatakiwa angalie shida yake, ana shida ya kitu gani? Ana shida ya kutaka kupata labda mtu wa kumsapoti, yani wa kumuunga mkono kwenye jambo ambalo yeye kwa jambo hilo lazima apate mtu wa kumuunga mkono, basi amuombe Mwenyezi Mungu kwa kupitia jina ambalo yeye Allah ndo mwenye kuunga mkono, ama yeye Allah ndo ana utukufu kwa jina hilo. Akishamuomba aombe na hiyo anayoitaka. Wanawazuoni wamesema katika kumwomba Allah kupitia majina na sifa zake ni kuangalia shida yako na kulitafuta jina la Allah linaloendana na shida ile. Mfano mwanafunzi anasoma ya alimu alimni, sema mwenye ujuzi nielimishe. Au mtu anatafuta riziki aombe kwa jina la ya Razzaqu urzuqni, ya Shafi ishfini, wa hakadha, na mfano wa hayo. Yani Mwenyezi Mungu anaomba kupitia majina na sifa zake kwa kuangalia ile haja ulionayo, unalitaja jina la Allah kisha unaomba ile shida ulionayo. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala huwa Allah, yeye ndo Allah al-Khaliqu, yani al-muqtadiru lilkhalqi. Al-Khaliqu muumbaji, aliyeumba. Allah subhanahu wa ta'ala ndo ameumba kila kitu, mpaka akili ambayo wewe unaitumia katika kujua hichi ndicho hichi sicho, pia ni kiumbe cha Allah. Kwa hiyo kama ni kiumbe cha Allah hakitokuwa na upeo wa kumjua Allah na kumtathmini mpaka kikafika kikamfahamu. Ndo Allah mwenyewe akasema wama qadarullaha haqqa qadri, hamtoweza kufika upeo wa kumfahamu Allah, lakini Allah ana upeo wa kukufahamu ni nyote. Al-Khaliqu yani al-muqtadiru lilkhalqi, Mwenye uwezo wa kuwajua viumbe vyake na kuweza kuwamiliki vizuri, kwa sababu yeye ndo kawaumba. Na miongoni mwa viumbe vya Allah hiyo akili ambayo wewe umepewa, ambayo unasema kwa akili ya binadamu inakataa, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala ndo ameshafanya hivyo ambavyo akili ya binadamu inakataa. Tayib. Huwa Allahu, yeye ni Allah, al-Khaliqu, yani al-muqtadiru lilkhalqi, mwenye uwezo kwa viumbe vyake. Albari'u, albari'u maana yake ni mwanzilishi, yani mwanzilishi wa kutokuwa na maarifa kabla ya yeye kuanzisha kile, yani hapakuwa na maarifa ya kile kilichoanzishwa kabla ya yeye kuanzisha. Albari'u. Kwa hiyo hakuna mwanzilishi wa chochote katika ulimwengu zaidi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waliobakia ni kufahamu tu kumbe kuna hichi, lakini mwanzilishi wa yale ni Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo albari'u yani almunshi'u almawjudi lahum ala muqtada hikmatihi, yani ni mwanzilishi wa kila kilichokuwepo kulingana na hikma yake yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Vitu vipo, tunakuja kuambiwa tu imegundulikana kwamba kuna jambo kadhaa, lakini imegundulikana nani alianzisha hicho mpaka nyie leo mkagundua? Huwa Allahu Subhana. Na kwa nini hamjagundua muda huo, mmekuja kugundua kwa sasa hivi? Muqtadha hikmatihi subhana, ni kwa mujibu wa kukidhi hikma yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yeye Mwenyezi Mungu ana hikma, anajua kwa nini hakufanya muda huo kijulikanwe, bali kije kijulikanwe sasa hivi. Yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala anajua kwa nini kafanya kwa hikma hiyo. Yunfidhu ma yuridu ijaduhu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anafanya kile ambacho anachokitaka kiwepo kiwe, anachokitaka kiwepo kiwe, na asichokitaka kiwepo hakiwi. Subhanahu wa Ta'ala, yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anafanya hivyo. Kwa hiyo albari'u yani almunshi'u almawjud, ni yule ambaye mwenye kuanzisha uwepo, yani Subhanahu wa Ta'ala ndo mwanzilishi wa kila kilichopo. Ndo maana wanasema wanazuoni katika kauli maarufu wanasema kullu lwujudi, kila kilichopo, muftaqirun ilaihi, hakijitoshelezi mpaka kipate msaada kutoka kwake. Yani muftaqirun, kinategemea, ilaihi, kwa Allah, yani ni fakiri kwa Allah. Kullu lwujudi muftaqirun ilaihi, kila kilichopo kina mahitaji kwa Mwenyezi Mungu. Kwa nini? Huwa albari'u, yeye ndo mwanzilishi wake. Sisi tunafahamu kidogo eh? Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kuwa ndo mwanzilishi wake, kwa hiyo vitu vyote vitabakia kuwa na mahitaji kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Albari'u yani almunshi'u almawjud, ni yule ambaye mwenye kuanzisha uwepo wa vitu. Almusawiru, mwenye kutia sura viumbe wake, kaifa yasha, anavyopenda. Yani mtu anaambia umefanana na baba yako, lakini sura yake si sura ya baba yake. Umefanana na mama yako, lakini sura yake si sura ya mama yake. Na anazaliwa mtoto anafanana na ambia mtoto wa ami yake, ndo naona sura za umoja. Nani kafanya hivyo? Almusawiru, Allah Subhanahu wa Ta'ala, yeye ndo mwenye almusawiru li khalqihi kaifa yashau. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndo mwenye kutia sura au ndo mwenye kuvifanya viwe na sura viumbe vile kwa jinsi anavyotaka yeye. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatia sura kwa viumbe wake vile ambavyo yeye anataka Subhanahu wa Ta'ala. Almusawiru li khalqihi kaifa yashau, yani mwenye kutia sura viumbe vyake vile anavyotaka yeye. Lahul asmaul husna, kwake yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala kuna majina mazuri mazuri. Lahu, ana yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala al-asma'u, majina, al-husna, yaliyokuwa mazuri.
Lahu inarudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yeye Mwenyezi Mungu al-asmaul husna, kwake yeye ndo kuna majina mazuri mazuri. Yusabbihu lahu, vinamsabihi, yusabbihu vinasabihi, lahu kwa Mwenyezi Mungu, yani vinamsabihi yeye, vinamtukuza yeye, ma vile ambavyo kwamba fi samawati, vilivyomo katika mbingu. Alladhi fi samawati, sio mubahama, hii ni alladhi, vile vyote ambavyo vimo katika mbingu, wal ardhi, na vilivyomo katika ardhi, vyote vinamsabihi Allah subhanahu wa ta'ala. Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum. Allah anatoa maana ya yusabbihu lahu ma fi samawati wal ardi wa in min shay'in, hakuna chochote illa yusabbihu bihamdihi, isipokuwa vinamsabihi Allah kwa kumtukuza na kumsifu kwa sifa nzuri nzuri. Walakin la tafqahuna tasbihahum, nyie wanadamu tu ndo hamfahamu tasbihi zao. Kila kitu kinamsabihi Mwenyezi Mungu. Yusabbihu lahu, vinamsabihi yeye Mwenyezi Mungu, ma fi samawati, vile vilivyomo katika mbingu, wal ardi, na vilivyomo katika ardhi. Wa huwa, na yeye Allah, al-azizu, yani ashadidu al-intiqam min a'daihi. Allah al-azizu, yani shadidu al-intiqam, ni mkali wa kuadhibu kwa maadui zake. Allah subhanahu wa ta'ala al-azizu ni mwenye nguvu, yani shadidul intiqami min a'daihi, ni mkali wa kuadhibu kwa wale waliokuwa maadui wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na kinyume na uadui ni upenzi ama ni uwalii, na maadui wa Allah kawataja Mwenyezi Mungu katika suratu Muhammad aliposema dhalika, yanakuwa hayo, bi anna Allaha maula alladhina amanu, kwa sababu Allah ndo mpenzi mtawala wa waumini, wa annal kafirina la maula lahum, na makafiri hawana mpenzi. Kwa hiyo maadui wa Allah ni makafiri, na asiyekuwa Muislamu ni adui wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa huwa al-azizu, na yeye Allah ni mkali wa kuadhibu. Al-azizu tunasema ni mshindi, lakini al-azizu maana yake vile vile ni ashadidul intiqam, ni mkali wa kuadhibu. Al-hakim fi tadbiri umuri khalqihi, yani al-hakim mwenye hekima, maana yake nini? Katika kuyapanga na kuyaendesha mambo ya viumbe wake. Allah subhanahu wa ta'ala ana hikma na anafanya kila kitu kwa hikma maalum, na kila kinachokuja katika maisha ya binadamu, maisha ya Muislamu, katika muda ambao kakitaka kisiwe, Allah subhanahu wa ta'ala atakileta katika muda ambao wewe laiti kingelikuja muda ule ungelijiona kumbe ningepoteza fursa mimi, lakini huu ndo wakati wake. Kwa hiyo Allah anafanya vitu kwa hikma maalumu katika mambo au katika kuendesha mambo ya waja wake. Wa qawluhu fi thanai ala nafsihi, na kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala katika kuisifu nafsi yake, yani kujisifu yeye mwenyewe. Alhamdu, kila sifa njema, lillahi, ni milki ya Mwenyezi Mungu, rabbil alamin, mola wa ulimwengu wote, mola wa ulimwengu wote, mlezi wa ulimwengu wote. Ikiwa kama Allah ndo mlezi wa ulimwengu wote na ndo anastahiki kusifiwa kwa sifa nzuri nzuri, maana yake yeye ndo anastahiki kuabudiwa, kama tulivyosema, ya ayuhannasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattaqun, enyi waja muabuduni Mola wenu ambaye amekuumbeni. Alkhaliqu huwa almustahiqu lilibada, aliyeumba ndo anastahiki kuabudiwa. Yani binadamu yoyote ilistahiki bila hata kuambiwa, ukifanya ibada unakwenda peponi na ukifanya uasi unakwenda motoni. Kwa kile kitendo cha kuumbwa tu na Allah kuwa ni binadamu, akapewa maarifa na akili, akaongozwa njia, hakuwa kama mnyama. Unaona, jivuta picha tu, Yani mie na mwingine sasa hivi tungekuwa paka, unaonaje yani? Lakini Allah akakuumba binadamu, akakupa na akili na maarifa na ujuzi, akakuwekea aazu nafara, supporters, watu wanakujua wanakusupport. Aliyekupa hayo kumbe anastahiki bila hata kwamba amekuahidi hiyo pepo. Kile kitendo cha kukuumba tu wewe binadamu ulistahiki umwabudu huyu, wala usimshirikishe. Ulistahiki umwabudu kabisa, ile kwamba Rabbi wewe ndio umeniumba, basi ibada nakuletea wewe, kwa sababu yeye ndo kakuumba. Kwa hiyo al-Khaliqu, aliyeumba, huwa almustahiqu lilibada, ndo anastahiki zaidi kuabudiwa. Ndo maana Allah subhanahu wa ta'ala atakuja kuwatia watu motoni sana kwa sababu wamemshirikisha. Kwa nini? Kwa sababu wamempelekea ibada asiyestahiki, yani haki yake wamemnyima, wamempokonya haki yake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapeleka mitume wengi, na kikubwa mitume walichoamrisha watu wao ni kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ye ndo kaumba. Allah anasema katika Suratul A'raf aya 65, anasemaje? Wa ila adin akhahum Huda, watu wa Adi alipelekewa ndugu yao Hud. Qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghairuhu, akawaambia enyi watu wangu mwabuduni Allah ambaye hamna mola mwingine asiyekuwa yeye. Afala taqilun, basi nyie hamtumii akili kwamba yeye ndo kakuumbeni, kisha mnakwenda mnaabudu, mnaenda kuabudu vitu vingine. Wengine wanaabudu mawe, wengine wanaabudu miti, wengine wanaabudu sijui kuta. Hamna akili? Hivi havijakuumbeni, mmevitengeneza wenyewe. Muabuduni huyu ambaye kakuumbeni. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye ndo mola wa ulimwengu wote, ndo mlezi, ndo muumbaji, kwa hiyo ndo anastahiki kuabudiwa. Ya ayuhan nasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum, enyi watu muabuduni mola wenu ambaye kakuumbeni, huwa rabbul alamin. Tayib. Arrahmanur Rahim, mwingi wa rehma, mwenye kurehemu. Arrahmanu rahmatuhu wasi'at kulla shay. Sawa, tumesema Arrahman ambaye kwa rehma moja amerehemu kila kitu. Wa rahmatuhu, na rehma yake, wasi'at kulla shay, imeenea kila kitu. Arrahman. Arrahimi lilmu'minina faqat, na sifa ya rahim siku zote inakwenda kwa muumini, ama muda mwingi inakwenda kwa muumini. Ama Arrahman inakwenda kwa viumbe wote, kwa waumini na wasiokuwa waumini. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Mtume anasema katika hadithi sahihi kabisa, arrahimuna, katumia neno arrahimuna kwa sababu haya ni maisha ya kidunia. Arrahimuna, wale wenye huruma, katumia neno arrahman. Arrahimuna, wale wenye huruma, yarhamuhumur rahmanu, arrahman anawahurumia arrahman. Na huruma inapatikana wapi? Na watu wanafanyiana huruma wapi? Kaeleza Mungu katika surati Nisai, ya ayuhan nasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum, ya ayuhan nasu ubudu rabbakum. Imekujaje katika mwanzo wa surati Nisai? Ya ayuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Naam. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutumia neno Ar-Rahmani ndo wanahurumiana waja wake. Kwa hiyo anasema Arrahimuna yarhamuhumur Rahman, wenye huruma ndo wanaonewa huruma na Mwenyezi Mungu. Irhamu man fil ardi, irhamu, katumia neno Rahman. Yani dalili yangu nataka kutoa ni kwamba Ar-Rahman fi dunia, yani wa rahmatuhu wasi'at kulla shay, yani rehma yake imeenea kila kitu. Ndio maana Mtume akasema irhamu man fil ardi, waoneeni huruma waliopo katika ardhi, yani mnapoishi maisha yenu nyie, yani tangulizeni huruma kwanza kabla ya kuadhibu na kulipiza visasi. Yani kabla ya kusema bana sikakosea, sikafanya vibaya, si kabla ya kufanya hicho kwanza tangulizeni huruma.
Arrahimuna yarhamuhumur rahman. Na hapa Allah anajisifu kwa sifa ya Arrahman. Sijui mmenifahamu kidogo. Arrahimuna, wenye huruma, yarhamuhumur rahmanu, wataonewa huruma na Allah ambaye ni Rahman. Irhamu man fil ardi, waoneni huruma waliokuwa wakazi wa ardhini. Yarhamukum man fis samai, atakuoneni huruma aliyekuweko mbinguni. Allah subhanahu wa ta'ala alipotaka duniani watu wafanyiane huruma alitumia neno sifa ya Arrahman. Ama alipotaka kuthibitisha huruma yake kwa waumini akatumia sifa ya Arrahim. Tukienda katika surati Tauba kule, Mwenyezi Mungu anamsifu mtume wake, anamwambia bilmu'minina raufu arrahim. Bilmu'minina, kataja wazi wazi kwa waumini raufu ni mpole, arrahim mwenye huruma, katumia neno rahim. Lakini arrahmani ni huruma pia na arrahim ni huruma pia, lakini arrahim ni ablagha min arrahman, yani arrahim ni kubwa zaidi kuliko arrahman. Kwa hiyo waumini wao wamepewa rahim kwa upole zaidi, bilmu'minina raufur rahim. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na yeye kajisifu hivyo kwa sifa ya rahim kwa waumini. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejisifu katika maudhui mbalimbali akikubali kwamba yeye Mwenyezi Mungu ndo mwenye kupokea msamaha na ana huruma. Anasema wa huwal ghafuru arrahim, yeye Mwenyezi Mungu ndo mwenye kupokea msamaha na mwenye kufanya huruma, lakini kwa sifa ya Arrahim. Na hii sifa ya Arrahim kaiweka kwa waumini duniani na kaiweka kwa waumini akhera peke yao. Arrahim hawahusiki isipokuwa waumini, kwa ushahidi wa hizi aya tulizozitoa na ushahidi wa ile hadithi tuliyoisoma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo iliyosema Mwenyezi Mungu ana rehma 100, amezigawa mapande mawili, moja tu kwa rehma hiyo ndo watu wanaoneana huruma duniani, na 99 ameziweka kwa ajili ya waumini akhera, na itakapokuwa siku ya Kiyama ataichukua ile moja na hizo 99 aziache kwa waumini. Wa huwa al-ghafuru ar-rahim. Allah subhanahu wa ta'ala ni mwingi wa msamaha, mwenye kurehemu. Kwa hiyo Ar-Rahman yani ni yule ambaye anawahurumia waja wake wote bila ya kubagua, bila ya kuchagua, ndiye siye, maadamu akishakuwa ni kiumbe chake basi Mwenyezi Mungu anamrehemu duniani. Ar-Rahimi, Ar-Rahim mwingi wa huruma, mwenye kurehemu, mwenye kurehemu akhera kwa ajili ya waumini peke yao. Maliki yaumiddin, mfalme wa siku ya malipo. Maliki yaumiddin, ye Allah subhanahu wa ta'ala ndo anajisifu kwamba Maliki yaumiddin, mfalme wa siku ya malipo, yani siku ya Kiyama. Hakuna yoyote ambaye amemiliki siku hii isipokuwa yeye subhanahu wa ta'ala. Qala Allahu ta'ala, limanil mulku al-yawm lillahi al-wahidi al-qahhar. Ni nani mwenye ufalme, umiliki wa siku ya leo? Allah anasema, akajibu anasema lillahi alwahidi alqahhar, ni Allah subhanahu wa ta'ala alwahidi aliyekuwa mmoja, alqahhar mwenye uwezo wa kuwatoza nguvu viumbe wote, na viumbe wote watakuwa chini ya amri yake. Wa qawluhu, na kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, fi khitabina nahnu almuslimin, pale alipokuwa anazungumza na sisi Waislamu, alipotuambia inna hadhihi ummatukum ummatan wahida, hakika inna, kwa hakika, hadhihi ummatukum, ummati wenu huu, yani ummati Muhammadi, ummatan wahidatan, ni umma mmoja, yani nyie nyote ni umma mmoja, yani ummati Muhammad ndo nyie. Wa ana rabbukum fa'budun, na mimi ndo bwana wenu, na mimi ndo mlezi wenu, na mie ndo muumbaji wenu, fa'budun, basi niabuduni. Allah anataka kuabudiwa yeye peke yake. Wa ana rabbukum, na mimi ndo mola wenu, fa'budun, basi niabuduni. Wa fi ayati almu'minun, na katika aya katika suratul Mu'minun, wa ana rabbukum, na mimi ndo mola wenu, fattaqun, basi niogopeni. Na takwa, ndugu zangu katika imani, imekuja na tafsiri nyingi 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 nyingi, lakini mashuhuri ambayo inajulikana, ambayo tunaijua wengi wetu, attaqwa huwa an taj'ala bainaka wa baina adhabillahi wiqaya. Taqwa ni kuweka baina yako wewe na baina adhabu za Allah kizuizi. Yani wewe upo hapa Na adhabu za Mwenyezi Mungu ziko mbele yako. Sasa takwa nini? Takwa ni kitu unakitengeneza, unakiweka kati hapa. Kwa kitu hichi zile adhabu huwezi kuzifikia, ni ngome unaiweka. Hii ngome unayoitengeneza katikati ikaweko baina yako wewe mja na zile adhabu za Mwenyezi Mungu uko mbele yako. Hichi kizuizi cha katikati ndo takwa. Kwa hiyo hapa utaweka swala, utaweka zaka, utaweka kusaidia wajane, utaweka kusaidia maskini, mayatima, kuwaonea huruma wadogo, kuwaheshimu wakubwa, kuwasamehe waliokukosea, kusamehe wakati una uwezo wa kuadhibu au uwezo wa kutia adabu, alafu inda almaqdira. Hivi vyote unavyovifanya ukaviweka, ndo ngome inakuzuia wewe na adhabu za Allah. Kwa hiyo takwa si kitu kimoja, bali takwa ni mfumo ambao binadamu Muislamu anauishi katika maeneo mbalimbali, kwenye muamala, kwenye ibada, kwenye akhlaqi, kwenye adab, kwenye muashara, namna anavyokaa na watu wake wa nyumbani. Yote hiyo ni katika takwa, na yote inakuwa baina yake na baina ya Allah, inamwekea kizuizi cha kuweza kuingia motoni. Wa qawluhu fi ibtali da'wa wujudi rabbin siwahu, na amesema Mwenyezi Mungu na kauli yake, wa kaulihi, na kauli yake, fi ibtali da'wa wujudi rabbin siwahu, katika kubatilisha yale madai ya kuwepo Mungu mwingine asiyekuwa yeye. Wa kaulihi, na kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, fi ibtali da'wa wujudi rabbin siwahu, katika kubatilisha ama kukataa uwepo wa Mola asiyekuwa yeye, mlezi asiyekuwa yeye, muumbaji asiyekuwa yeye, au ilahun, au muabudiwa, ghairihi, asiyekuwa yeye, fi samawati, katika mbingu, au fil ardhi, au katika ardhi. Kwa hiyo katika maneno haya ya shekhe kuna dalili kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anaabudiwa mbinguni na ardhini, pale aliposema au ilahun, au muabudiwa, ghairihi, asiyekuwa yeye, mwingine asiyekuwa yeye, fi samawati, katika mbingu, kwamba kuna viumbe mbinguni kazi yao ni kufanya ibada, au fil ardhi, na kuna viumbe katika ardhi kazi yao ni kufanya ibada. Kwa hiyo ibada si tu kuwa tunafanya sisi tu, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, kwamba ibada zinafanywa na binadamu na majini peke yao, bali mpaka viumbe wengine ambao wapo mbinguni pia wanamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kwa mujibu ya yeye Allah alivyowapangia wamwabudu kwavyo hivyo Allah subhanahu wa ta'ala. Qauluhu, pale aliposema lau kana fihima alihatun illa Allahu, na hii neno alihatun ndo dalili kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anaabudiwa kote kote, kwa sababu ilahun huwa almaabud. Ndio maana la ilaha, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki, ilahun huwa almaabud illa Allah, isipokuwa Allah. Kwa hiyo Allah anasema lau kana fihima alihatun, laiti, lau kana, laiti ingelikuwa, fihima, katika hizo mbingu na ardhi, yani mbinguni na ardhini, alihatun, kuna Mungu mwingine, illa Allahu la fasadata, asiyekuwa Mwenyezi Mungu. Yani ingelikuwa kuna Mungu mwingine ukitoa Allah kuna mwingine, yani wako wawili, la fasadata, huko kungelikuwa kunatokea ufisadi. Moja. Mbili, lau kana fihima alihatun, laiti kungelikuwa kuna Mungu mwingine illa Allahu, asiyekuwa Allah, si huyu Allah, ni mwingine, sio huyu Allah, la fasadata, huko kungelitokea ufisadi katika mbingu na ardhi. Fasubhanallah, lakini utukufu ni wa Allah peke yake. Rabbil arshi amma yasifun, mola wa arshi, amma yasifun, ametakasika Allah subhanahu wa ta'ala na amma yasifun, na yale ambayo wanayomsifu viumbe wake kutokana na nuksani. Allah subhanahu wa ta'ala ametakasika, na Allah subhanahu wa ta'ala ndo mmiliki wa kila kitu, na hapa amejisifu Rabbul Arshi, ni mola wa arshi, yani mmiliki wa arshi. Amma yasifun, ametakasika juu ya amma yale ambayo wanayomsifu wanadamu katika nuksani. Fasubhanallah, basi utukufu ni wa Allah. Allah nani? Rabbil arshi, mola wa arshi.
Rabbil arshi, mmiliki wa arshi, amma ametakasika juu ya yepi? Amma juu ya yale ambayo kwamba yasifuna, wanayo msifia nayo au wanayojisifu nayo au wanayoyafanya wanadamu katika mambo ambayo hayaendi na hayakidhi sifa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na ukubwa wake, au yenye kuonesha nuksani kwa Allah Tabaraka wa Ta'ala, au katika mambo ambayo wao kwayo mambo hayo wanampokonya haki yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah ametakasika, hastahiki yote wala hapaswi kuwa nayo hayo, wala hanayo. Wao tu wanafanya kwa matakwa yao binadamu. Allahu Ta'ala ala wa ahkam. Hadha wa sallallahu wasallam wa baraka ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Rabbana anfa'na bima 'allamtana alladhi yanfa'una. Rabbi faqihna wa faqih ahlana wa qarabati lana fi dinina ma'a ahli qutri untha wa dhakar. Rabbi wafiqna wa wafiqhum lima tartadhi qawlan wa fi'lan karama. Warzuqi kulla halalan daima wa akhilla atqiya ulama. Nakhza bil khair wa nukfa kulla shar. Rabbana aslih lana kulla shu'un wa aqirra birridha minka al'uyun. Waqdi 'anna rabbana kulla ad-duyun qabla an ta'tiyana rusulul manun. Waghfir istur anta akramu man satar. Wa salatu llahi taghsha al-mustafa man ila al-haqqi da'ana wal wafa bikitabin fihi lin-nasi shifa wa 'ala al-ali al-kiram shurrafa wa 'ala as-sahbi al-masabih al-ghurar. Allahumma hdina bihudak waj'alna mimman yusari'u fi ridak wa la tuwallina waliyan siwak wa la taj'alna mimman khalafa amraka wa 'asak. Wa hasbuna Allahu wa ni'mal wakil. Wal hawla wa la quwwata illa billahi al-ali al-azim. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wa jazakumullahu khairan.